Karibuni KingoFarm. Leo hii tutashare na nyie namna ambavyo unaweza kupambana na magonjwa ya virusi ikiwemo ugonjwa wa Marek's. Ugonjwa wa Marek's, watu wengi sana wamekuwa hawaujui huu ugonjwa, ugonjwa wa Marek's au mahepe. Huu ugonjwa umekuwa na changamoto sana kwa wafugaji kwa sababu kwanza hawaujui ni ugonjwa gani. Sasa leo tutaonesha dalili zake na tutazielezea ili hata unapokumbana nao uweze kuujua. Huu ugonjwa unawakumba kuku wa aina zote, kuku wa kienyeji, chotara pamoja na hawa wa kizungu wanapata huu ugonjwa wa Marek's na una chanjo. Kitu ambacho naweza kukushauri kama una uwezo wa kuwachanja hawa kuku, basi wachanje hii chanjo ya Marek's. Ila huwa inakuwa ngumu sana kwa wafugaji wengi ya sasa wa huku vijijini kuwachanja hii chanjo kwa sababu upatikanaji wake ni mgumu sana, lakini pia ni gharama kubwa sana. Chanjo yake huwa inauzwa kwenye bei kati ya 60,000 mpaka 100,000 ambayo inachanja kuku 1000. Sasa unakuta mtu ana vifaranga wake wachache au ana kuku wake ametorolesha wachache, inakuwa ngumu sana kununua hii chanjo. Kwa hiyo leo hii nitakupa kinga pamoja na tiba ya asili ambayo unaweza kuitumia kwa kuku wako kama tu watakuwa hawajachanjwa hii chanjo ya Marek's. Lakini pia hata kama wamechanjwa unaweza kuwapa kama kinga, wala haina shida yoyote ile, itakusaidia. Na kwa wale ambao huwa wanachukua vifaranga kwenye makampuni makubwa kama kampuni la Silverland na makampuni mengine, vifaranga wao huwa wanachanjwa hii chanjo ya Marek's huko huko walikozalishwa. Ni chanjo ambao vifaranga wanachomwa wakiwa na siku moja. Hii chanjo wanapewa kifaranga akitoka tu kutotolewa huwa anapewa hii chanjo. Sasa kwa wale makampuni makubwa huwa wanakuwa na uwezo wa kuwachanja na huwa wanawachanja. Lakini kama umetotolesha mwenyewe, umeshindwa kuipata hii chanjo ya mahepe au Marek's, basi leo hii nitakupitisha uweze kuangalia ni namna gani utafanya, au kama kuku wako amekumbana na hii changamoto utanisikiliza kwa makini mpaka mwisho ili ujue ni namna gani utafanya ili uweze kuokoa vifo, kwa sababu huu ugonjwa pia una vifo vingi sana. Vifo vyake ni kama 80% ya kuku watakufa kama watakuwa wamekumbana na huu ugonjwa na umeshindwa kuwatibia. Lakini ukiwagundua tu na ukawapa hii tiba, basi utapunguza kasi ya vifo, vitapungua sana. Na kama utakuwa umewakinga, basi hautakumbana na hili tatizo. Hili tatizo huwa linawakumba vifaranga wakiwa wadogo, lakini pia hata kuku wakubwa huwa wanakumbwa na hili tatizo. Kwa hiyo ni vizuri ukanifuatilia mpaka mwisho ili ujue utafanya nini utakapokumbana nalo au ufanye nini ili uweze kukinga hili tatizo lisije shambani kwako kabisa. Sasa kabla hatujaendelea, nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Lakini pia kama mwanafamilia wa hili kundi anakuwa na changamoto yoyote ile, tunakusikiliza, tunakupa ushauri na maelekezo na namna ya kuweza kukabiliana na hiyo changamoto inayohusiana na ufugaji. Kundi hili huwa linadumu kwa muda wa miezi miwili. Tunaingiza vifaranga, kama leo hii tumeingiza vifaranga bandani. Kwa hiyo tunatolea mafunzo ndani ya muda wa miezi miwili, na kama utakuwa una changamoto hata ya kuku wakubwa tutakusaidia. Lakini pia hata mafunzo ya kuku wakubwa huwa yanakuwa yapo kwenye hilo kundi la WhatsApp ambalo ni kundi la mafunzo. Sasa ada ya hili kundi ni shilingi 5,000 kwa huo muda wa miezi miwili. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji, kuanzia zile hatua za kumlea yule kifaranga mwenye siku moja, vyakula vya kumpa, yani formula mbalimbali za kumtengenezea chakula kuku kama unataka akue au atage au yule kifaranga mdogo kabisa, basi zote zipo ndani ya kitabu. Lakini pia kitabu kina magonjwa na tiba mbalimbali ambazo ni tiba za dukani pamoja na tiba za asili. Tumeweka picha pamoja na majina ili iweze kukurahisishia pindi utakapokumbana na hiyo changamoto, kwa sababu hii mimea mingi unakuta kuna maeneo tofauti tofauti wanaita majina tofauti tofauti. Kwa hiyo pale tumekuwekea picha ili uweze kuona. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Gharama yake hiki kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia shilingi 10,000 tunakutumia soft copy ya hiki kitabu, ambapo huko uliko unaweza ukatoa copy au ukawa unakisoma humo humo kwenye simu. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm, kama utakuwa hauna uhitaji wa hicho kitabu ila unahitaji tu formula za uchanganyaji wa chakula, kila formula tutakupa kwa shilingi 5,000. Kama ni ya kuwafanya kuku watage vizuri au wakue vizuri, gharama yake ni shilingi 5,000 kwa kila formula. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma zetu, basi utachukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe, tutakusikiliza na tutaangalia ni namna gani tunaweza kusaidiana. Sasa tukiendelea na somo letu la leo la Linalohusiana na ugonjwa wa mahepe. Kwanza tuangalie ni dalili gani za huu ugonjwa wa mahepe au Marek's, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuutambua, hawajui dalili ni zipi za huu ugonjwa wa mahepe au Marek's kwa kuku. Dalili ya kwanza ambayo utaiona kwa kuku ni viungo vyake huwa vinakuwa vimekakamaa au anakuwa ameparalyze. Kwa hiyo utaona miguu yake, hasa hasa miguu pamoja na mabawa vinakuwa havina nguvu kabisa. Kama miguu utamkuta anatembea kwa shida au anashindwa kabisa kutembea, lakini mabawa yake yatakuwa ni dhaifu sana, hata kuruka anakuwa anashindwa kuruka kama ambavyo vifaranga au kuku wengine huwa wanaruka. Anakuwa ni dhaifu sana. Viungo vyake hivi vya miguu pamoja na mabawa huwa vinakuwa ni dhaifu sana sana. Ukimuona utamuona kabisa ni kama kuku aliye paralyze. Na dalili nyingine utaona ile mboni yake imekuwa ya kijivu, mboni ile ya jicho lake inakuwa ya kijivu. Na wakati mwingine huyu kuku huwa anakuwa na upofu, anakuwa anashindwa kuona, anapata upofu kabisa. Dalili nyingine pia huwa inakuwa ni kupinda kwa shingo. Shingo yake unakuta ameipindisha, ameibinua kabisa, inaangalia juu au imepinda. Ujue huyu kuku huenda akawa na huu ugonjwa. Japokuwa hizi dalili huwa tunaangalia 3 au 2 na wakati mwingine hata 4 inatulazimu tuziangalie ndio tuweze kujiridhisha kuhusu huo ugonjwa. Kwa sababu kuna dalili nyingine ukiangalia utakuta hata kwenye magonjwa mengine zipo. Kwa mfano kuku kupindisha shingo. Hata kuku mwenye kideri huwa anapindisha shingo. Lakini ili tuweze kujua kama hii ni kideri au ni mahepe, basi tutaangalia na dalili nyingine ambazo zinaambatana na huo ugonjwa. Dalili nyingine ya kuku mwenye huu ugonjwa wa Marek's au mahepe, kinyesi chake huwa kinakuwa ni cheupe kama chokaa, halafu ni laini. Yaani kinakuwa ni laini sana, halafu ni cheupe. Kwa hiyo ukitaka ujiridhishe kama kuku wako kweli ana Marek's au ana huu ugonjwa wa mahepe, basi utaangalia dalili 3 mpaka 4 au hizo zote ikibidi nilizozitaja, utaangalia kwa umakini. Wakati mwingine anaweza akapinda shingo lakini ikawa sio mahepe, ikawa ni kideli. Kwa hiyo kama ni kideli utaangalia kinyesi chake. Ukiona anapinda shingo na pia kinyesi chake ni cha kijani kabisa, basi ujue hicho ni kideli. Lakini anapinda shingo ila kinyesi chake kinakuwa ni cheupe kama chokaa, basi ujue huyo atakuwa huenda akawa na huu ugonjwa wa mahepe. Utaendelea kuangalia na dalili nyingine ili uweze kujua hata namna ya kuweza kumtibia, ujue unatibu ugonjwa gani. Na huu ugonjwa wa mahepe huwa unaenea kwa njia ya hewa. Unakuta kuku hata mmoja akipata, basi na kuku wengine wengi sana watapata, kwa sababu unaenea kwa njia ya hewa, lakini pia kwa njia ya mate. Kwa mfano mle wanapokunywa maji labda, huwa unaenea pia kwa hii njia ya mate, na hata hiki kinyesi chao huwa kinasababisha kuenea kwa huu ugonjwa. Kwa hiyo ukiona kuku wako wana huu ugonjwa, unatakiwa kuwa makini sana. Ambapo kama utakuwa umewabaini wachache, unaweza kuwatenga sehemu yake na ukaendelea kuwatibia sehemu yao, japokuwa hata hao wengine ambao bado hujaona dalili, ni vema ukaendelea na kuwatibu. Sasa kwenye tiba, kwa upande wa tiba za dukani, haya magonjwa ya virusi bado hayajawa na tiba ambayo imetengenezwa maalum kama hizi dawa za dukani. Kwa haya magonjwa ya virusi hazipo. Hata huu ugonjwa wa Marek's au mahepe hakuna dawa yake ambayo utaweza kuipata dukani. Ila ambacho huwa tunafanya, huwa tunatafuta hii mimea ambayo ina uwezo wa kupambana na magonjwa yanayosababishwa na virusi au inayoweza kupambana na virusi wa aina mbalimbali. Kwa leo hii nitakutajia mimea ambayo utaitumia ni kama mwarobaini, ambao huu mwarobaini kama unataka kutibia huu ugonjwa wa mahepe ili uweze kupata matokeo mazuri, unatakiwa ukaushe vizuri kwenye kivuli, alafu utwange na ule unga wake au ile poda yake ndio utakuwa unaitumia kuweka kwenye chakula na kwenye maji. Lakini pia mmea mwingine ni unaitwa Christmas melon au tagiri. Kwa huku kwetu sisi tunaita tikiti maji baridi. Sijajua kwa maeneo mengine wanahitaji. Linakuwa kama tikiti maji, ni tikiti maji lakini ndani linakuwa jeupe. Kwa huku sisi tulipo huwa tunaita tikiti baridi. Ni tikiti maji ambalo ukila halina ladha ya utamu wala, yani kama lilivyo lile jingine jekundu ndani, lenyewe huwa linakuwa halina kabisa ile ladha ya utamu, lakini pia linakuwa sio chungu wala sio chachu. Sasa hili tikiti sijajua kwa maeneo mengine wanahitaji, ni linakuwa tu jeupe ndani, ni tikiti ambalo ndani ni jeupe. Kwa huku huwa tunaita tikiti baridi, lakini kuna maeneo mengine wanaita tagiri, wengine wanaita Christmas melon, sijui ni Kiingereza. Kwa hiyo pia hili huwa linatumika kwenye haya magonjwa ya virusi, hata kwenye mahepe huwa linafanya vizuri sana. Sasa uwiano wa hili ni 2 kwa 4 au 1 kwa 2. Yaani lile tikiti zima kilo 1 utaliweka kwenye maji lita 2.
Utachukua tikiti ambapo utamenya tu yale maganda ndio utayatoa, ila lile tikiti lenyewe pamoja na zile mbegu zake unaziblend kwa huo uwiano wa 1 kwa 2. Kama ni kilo 1 basi kwenye maji lita 2. Lakini pia kitu kingine ni aloe vera. Aloe vera nadhani inafahamika kwa maeneo mengi sana. Aloe vera hii huwa tunatumia ule ute wake au yale mafuta yake. Unayablend yale mafuta unaweka kwenye maji yao ya kunywa. Ukiweka hizi dawa kwenye maji yao ya kunywa au kwenye chakula chao huwa zinakuwa kama kinga, lakini pia huwa zinatibu magonjwa hayo ya virusi. Itakusaidia sana kwenye kutibu kama magonjwa ya Newcastle au kideri pamoja na huu ugonjwa wa Marek's au mahepe. Huwa hizi tiba zinafanya vizuri sana. Hata utakapokumbana na huu ugonjwa shambani kwako, basi utatumia hizo tiba ambazo nimekutajia hapo. Sasa kama utakuwa umekosa labda huu mwarobaini, unaweza ukatumia hiyo tagiri au Christmas melon. Lakini pia kama utakuwa umekosa utaweza kutumia aloe vera. Lakini ukitumia hii tagiri au Christmas melon ndio huwa inakuwa na matokeo ya haraka sana. Tulishawahi kutibia, tulipata matokeo ya haraka sana kwa sababu hata huku kwetu yanapatikana haya matikiti ambayo ndani yanakuwa meupe. Kwa hiyo unakuta kila sehemu wana jina lao ambalo wanaita. Ni tofauti na haya matikiti ambayo ndani yanakuwa mekundu ambayo ni matamu, ni tofauti, yana utofauti na hayo. Haya huwa yanatumika lote, tikiti pamoja na zile mbegu zake ndo unazitumia kwa ajili ya kusaidia ili kuku waweze kuondokana na haya mashambulizi ya virusi. Sasa hii mimea ukiitumia kwenye haya magonjwa ya virusi kama kinga au tiba, yenyewe hii mimea huwa inasaidia kuongeza kinga. Kwanza inamfanya kuku awe na kinga imara, maana hata akiwa na ugonjwa wa virusi anapokumbana na ugonjwa mwingine kinga zake ziweze kuwa imara, aweze kupambana mpaka aokoe maisha yake au aokoe ule uhai wake. Lakini pia kitu kingine huwa inaongeza ulinzi, unaongeza ulinzi dhidi ya haya mashambulizi ya virusi. Na kitu kingine, hii mimea huwa ina uwezo mkubwa sana wa kupambana dhidi ya virusi kwenye huu mwili wa kuku. Sasa kama kuku wako walipatwa haya magonjwa ukawatibia wakapona, ni vizuri zaidi ukasafisha lile banda lao na yale maeneo ambayo huwa wanapenda kukaa, kwa sababu haya magonjwa yanaenea sana kwa kutumia kinyesi, kwa hewa, maji ambayo wanakunywa kwa sababu ya yale matemate. Kwa hiyo utatakiwa usafishe vizuri sana banda lako. Kama unaweza kupata ile viridi utasafishia ile, lakini pia kama utakuwa umeikosa utatafuta disinfectant nyingine ambayo unaweza kuitumia kusafishia hayo mabanda. Na kama pia unataka utumie njia ya asili, basi utasafisha kwa kutumia majivu. Unafagia kama ni matandazo unayatoa yote, baadaye unamwaga jivu, unahakikisha limegusa kila sehemu ya banda lako au yale maeneo ambayo huwa kuku wanapenda kukaa, kupumzika. Basi utapita unasafisha, halafu utamwaga majivu na kuyafagia na fagio ili kuhakikisha kila sehemu iguse yale majivu, kwa sababu majivu huwa yanaweza kupambana pia na bakteria au na vimelea mbalimbali wa magonjwa. Ukifanya hivyo itakusaidia sana. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunawashukuru na Mungu awabariki. Kwa wale ambao watakuwa wana uhitaji wa huduma zetu, basi utachukua namba hapo kwenye video utatafuta. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili ujumbe uzidi kuwafikia watu wengi zaidi. Asanteni.